Al Amnu TV.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم، الحديث عند الترمذي: اتق الله حيثما كنت وأتبعي سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسنة. بإذن الله تبارك وتعالى، بمنه وكرمه وجوده ولطفه وعفوه، على فصلوا على الحبيب المصطفى امتثالا بأمر ربكم حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtakia rehema na amani kwenye kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, wallahi hakikatan niko na furahi kubwa mno, kwa sababu yani kuongea katika Waislamu ambapo wananishinda lugha ya Kiswahili. Mimi Kiswahili changu cha wakatikati, lazima mjue cha wakatikati, sio cha wale wa mashehe, sawa? Biidhnillahi tabaraka wa taala, maudhuu ambapo tutaishi nayo itakuwaje? Itakuwa kuna baadhi ya alama ambapo inatuonesha kwamba sisi wote tuko na upungufu wa imani. Qala ahli sunna wal jamaa, al-iman yazidi bi ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Mjamaa akifanya ibada imani yake inapandishwa, lakini akifanya kosa imani yake inashushwa. Idhan lazima tujue, lazima tukue makini sana kama tunaishi katika dunia hii. Kuna baadhi ya alama lazima hatujue kama sisi wote tuko na upungufu wa imani. Alama ya mwanzo biidhnillahi tabaraka wa taala, kathratul wuqu'i fi dhunubi wal maasi. Kuna baadhi ya Waislamu ambapo wanaishi katika dunia hii wanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kama wanafanya makosa, wanakula haramu, wanafanya maithi, lakini lazima hatujue kwamba hadhihi dunya allati naishu fiha ni mapito. Dunia hii ambapo tutaishi wallahi ni mapito, itaisha muda mchache sana, lakini kabla ya kufika kwenye wahabu, uliza nafsi yako, ibada gani, kazi gani ambapo umepambana, umeshughulikana nayo katika dunia hii. Watu wanakula mali za haramu, watu wanafanya uzinifu, watu wanafanya dhulm, lakini wamesahau kwamba hadhihi dunya ni mapito. Kuna siku ambapo itakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala kama tutahesabiwa. Allahu akbar. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sababu bado tuko na uhai, lakini kuna Waislamu ambapo wamejuta uhai yao khalas ishaisha. Lakini wewe Muislamu ambapo unaniangalia unaniona, lazima ujue kwamba Uko na golden chance ya kufanya ibada kabla ya kurudi kwa Wahabu. Adhunubi wal maasi, hadith ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, innal mu'min yara dhunubahu kaannahu qa'id tahta jabal, mwenye ambapo anamwamini Allah tabaraka wa taala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema anaona maithmi yake, anaona madhambi zake kama yeye amekaa chini kwenye mlima mkubwa. Anaogopa kwamba mlima mkubwa unaweza kuanguka kumgonga. Ndiyo mwenyewe ambapo anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, sisi tunaishi katika dunia hii, lakini lazima hatujue kwamba dunia hii ni shule. Unapitia hivi, baada ya muda, muda wako unaisha, lakini kabla ya muda wako kuisha lazima uulize nafsi yako, ripoti yako mbele ya Allah ipoje? Bado uko na muda, bado uko na chance, lazima utumie chance hiyo ambapo umepewa na Allah tabaraka wa taala kabla ya kurudi kwa Wahabu. Lakini itakuwa bahati mbaya Muislamu akirudi kwenye Wahabu kama ripoti yako ni mbaya, hamna chance nyingine. Lakini kwa sasa bado uko na chance, itumie vizuri kabla ya kurudi kwenye Wahabu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ambapo linatuonyesha kwamba sisi wote bado tuko na upungufu wa imani, taakhiri sala. Kuna baadhi ya Waislamu ambapo wanaishi katika dunia hii wanaswali wenye muda ambapo wanataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapo na kazi nyingi, kwa sababu wapo bize. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fawailun lilmusallin, wale ambapo wanaichelesha kuswali katika muda wao, wanaswali kwenye muda ambapo wanahitaji. Kwa sababu gani? Wapo bize. Kwa sababu gani? Wapo na shughuli. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika aya hii tafsiri yake aliposema wale ambapo wanachelesha kuswali, anaswali dhuhuri katika muda ya asri. Unamuuliza shekhi, kwa nini umechelesha kuswali? Bwana, nimekuwa na kazi nyingi, nimekuwa na bize, kuwa bize katika dunia hii. Lakini wallahi utadondosha machozi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado uko na chance, tumia chance hii kabla ya kurudi kwa Wahabu. Ndugu zangu katika imani, lazima tukue makini sana kama tunaishi katika dunia hii. Kuna baadhi ya Waislamu wanaona nafsi yao kama ni makini, kwa sababu wanaona washapewa hela, washapewa gari, masha Allah, lakini hamna saada katika dunia hii kwenye wale ambapo wanachelesha swala. Idhan lazima tukuwe makini sana kama tunaishi katika dunia hii. La tatu, kwa sababu muda ambapo nimepewa ni mchache sana, adam dhikri almaut. Waislamu ambapo wanaishi katika dunia hii wanasahau Kwamba mbele yao kuna maut. Allahu akbar. Qala Abu al-Atahiya fi diwanihi, Abu al-Atahiya katika diwani yake akasema, almautu babun, mauti hii ni mlangoni, wa kullu nnasi dakhiluhu, sisi wote lazima tuingie katika mlango huu. Idhan, ukiona kwamba umri ambapo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mchache sana, lazima ukuwe makini. Lakini watu wanaona kwamba wapo na hela, wapo na kila kitu ambapo wanahitaji, wanasahau kwamba hadhihi dunia ni fania, dunia hii itaisha. Lakini Waislamu ndugu zangu katika imani, uliza nafsi yako kabla ya kurudi kwa Wahabu, uliza nafsi yako, kwa sababu Muislamu mwenye makini akikumbuka kwamba umri ambapo amepewa na Allah tabaraka wa taala ni mchache, yeye anashughulikana na kufanya amali saliha. I'lamu anna al-umr qasir, lazima tujue kwamba umri ambapo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni qasir, ni chache sana. Wal hayata marratan wahida, na uhai ambapo tumepewa na Allah tabaraka wa taala ni mara moja. Wa amamaka fihi kaburi, mbele yako kuna kaburi. Lakini kabla ya kuingia kwenye kaburi, uliza nafsi yako, kazi gani ambapo nimezifanya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya Waislamu ambapo wanatushangaza. Muislamu anaweza kuona mwenzake shamweka kwenye kaburi, lakini Muislamu mwenye akili lazima hajue kwamba huyo ni wa mwanzo, lakini mimi lazima nimfuate. Lakini watu katika mazishi wanapiga hadithi, wanacheza, wanaongea maneno matusi, lakini hawajui kwamba huyo wa mwanzo wewe utakuwa wa pili, au wewe utamfuata. Ule ambao amefariki anasema la tataajab al-amsi kuntu kamithluka wa ghadan satakuna kamithli. Usifurahe, usicheze, jana nimekuwa kama wewe, lakini leo nimeingia kaburi. Idhan kesho na wewe mwenyewe utaingia kaburi. Idhan lazima tuishi kama tunajua kwamba hadhihi dunia ni mapito. Tukumbukeni sana anna almaut sayatina an qarib. Waislamu wakifikiri kwamba almaut qarib, hiyo inawasaidia kufanya kazi nzuri, inawasaidia kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, inawasaidia kama wanajua kwamba hadhihi dunia ni mapito. Pointi nyingine ambapo inatuonyesha kwamba sisi wote tuko na upungufu wa imani, aklu maru alharam. Kuna wajamaa ambapo wanaishi kama wanajaza tumbo yao ni mali ya haramu, wanakunywa matunda, wanakunywa juisi, lakini juisi inapatikana kwenye njia za haramu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema ayyuma jismun nabata min alharami fannaru aula bihi. Kuna baadhi ya Waislamu ambapo wanajaza tumbo zao na chakula ya haramu, juisi ya haramu, wanavaa nguo, mavazi zao ni haramu. Kwa sababu gani? Hela ambapo yani hela ambapo wamepata ile mzigo zimepatika katika njia ya haramu. Mtume amesema ayuma jismun, unaweza kuona Muislamu masha Allah, sura yake masha Allah tabarakallah, anaonekana vizuri masha Allah, lakini mwili yake anailisha mali ya haramu, mwili yake anaivalisha mali ya haramu, familia yake anailisha mali ya haramu. Wallahi Mtume alisema fannaru aula bihi, lazima uchague ima kuendelea na kula mali ya haramu, ima kusubiri mbele ya Allah ukiingia motoni, waliyadhu billah. Idhan lazima tukuwe makini sana, hela ambapo tuko nazo, hela ambapo tunazimiliki, tunazipataje? Tunazipata wapi? Kuna baadhi wanazipata katika njia za madhulumu, katika njia za kuiba. Wanaona nafsi yao kama ni makini katika dunia, lakini mbele ya Allah ma yusawi shay'a, hawana kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna shairi moja ambapo alisema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu, usikule mali ya haramu kama hujui kwamba repercussions ambapo zitatoka kwenye mali ya haramu hazijui. Akasema fa inna dhulma yarji' uqbahu ila nadam, ukiona mwisho ya kula mali za haramu, mwisho yake ni kujuta. Lakini kabla ya kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujue kwamba hela ambapo unaitumia katika dunia hii unazipata kwenye njia gani. Tanamu ainak, unadhulumu, unaiba hela za watu, unakula, unaenjoy, lakini ule ambapo amedhulumiwa hawezi kulala. Wallahi yashtakik mbele ya Allah tabaraka wa taala, anaomba Allah, ya Rab ashtaki fulani ilaik, ya Rab ashtaki fulani ilaik. Ule fulani mwenye ambapo amedhulumiwa anaomba Allah tabaraka wa taala usiku, ya Rab, fulani amenidhulumu, fulani ameiba hela zangu, fulani amenifanyia makosa. Wewe uko nyumbani na mke wako na watoto mshalala, mnaenjoy na usingizi, lakini fulani huyo ambapo amedhulumiwa hawezi kulala. Wa ainullahi lam tanami, na ule Allah hawezi kulala. Idhan kuweni makini sana ya jamaa, kuweni makini sana kwenye taharukati zetu ambazo tuko nazo katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mjamaa mmoja akaoa mwanamke, lakini hela ambapo amezitumia katika harusi yake zimepatikana katika njia za haramu, hata na mavazi. Idhan ukikuwa kama hela ambapo umezitumia katika harusi yako, katika maisha yako na nini na mke wako, idhan kaifa satakunu natija katika watoto wako. Idhan ndugu zangu katika imani, lazima tukue makini sana. Wanaweza kuona Muislamu ni mwembamba, Muislamu ni hivyo hivyo, Lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi anakushinda. Lakini sisi tunahukumisha watu kwamba ukiona mtu masha Allah amenenepa, yuko na ndevu, yuko na kitumbo kikubwa, anaendesha gari, tunamwona tunasema masha Allah, huyo shamaliza na maisha na hayati za dunia. Wallahi unaweza kumuona masha Allah tabarakallah, lakini mbele ya Allah hana kitu. Mwenye ule ambapo unamdhalili, unamdhalawa mbele ya Allah kama nakushinda. Subhanallah. Idhan we have to be keen and conscious about what we are doing. Kuna kaida moja ambapo naitumia sana, inasemaje? Inasema assalama khairu minan nadama. Sasa ukiwa salama katika dunia hii, lakini mbele ya Allah utajuta. Chagua moja, imma ukuwe salama katika dunia hii, lakini mbele ya Allah utajuta. Unaweza kufanya subra, unaweza kusubiri na maudhi za watu, lakini mbele ya Allah uko na peponi. Sisi wote hadafu yetu ni janna, au sio? Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe peponi. Sasa sisi tunaishi katika nchi zetu za Afrika. Wale wakina Westerners wamekuja na programu zao katika nchi yetu za Afrika. Wale Waislamu ambapo walikuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanatafuta hela katika njia za halali, wale wakina Westerners wamekuja na programu zao. Programu gani? Wale wapumbavu ambapo wameleta ushoga na usagaji katika nchi za Afrikani. Unaweza kukutana Waislamu ambapo wanaendesha gari, maisha yao masha Allah tabarakallah, lakini hela wanazipata wapi? Kuna fulani mmoja ambapo ameniambia vikao vya wale wa jamaa, sali moja unapata 100,000. Sali moja. Kama unajua wakina shabab maisha zao sio nzuri. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wepesi katika maisha yetu. Idhan lazima tusubiri kwenye kidogo ambapo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakula haramu, ukule haramu, mwisho yako itakuwa mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pointi nyingine ambapo inatuonesha kwamba sisi wote tuko na upungufu wa imani, adam tawakkul ala Allah. Adam tawakkul ala Allah. Waislamu ambapo wanaishi bila kumtegemea subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruh bitana. Niko na hakika kwamba sisi wote hapa tuko na kazi, lakini ndege hii ambapo unaiona hana kazi, lakini inajua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yeye ambapo anasababisha riziki. Lakini wewe uko na kazi, unaishi bila kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aibu kubwa. Subhanallah. Uko na kazi, uko na dukani, Uko na jambo fulani ambapo unaifanya unapata hila, lakini unaishi bila kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Lakini ndege inajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa raziquhu, ndiye Allah tabaraka wa ta'ala ambapo anagawa riziki. Nawapa kiswa baina Nabi Sulaimani ma'i namla. Kisa hii katika mtume wa Allah tabaraka wa taala Nabi Sulaimani alayhi salam maa kisimizi. Mnajua kisimizi? Ha? Abaganda bajiita ensanafu, seka muluta. Ensanafu. Akaiuliza, katika mwaka unakula haba ngapi za ugali? Pieces. Ikamjibu 3 pieces. Pieces ngapi? Ni 3. Halafu akaiweka kwenye sehemu maalumu, akaweka 3 pieces. Baada ya mwaka akaja akaiuliza, ayatuha namla, ewe kisimizi, anti kulti annaki taakulina thalatha habati min khilali am, wewe umeniambia kwamba katika mwaka unakula pisi ngapi? Pisi 3. Limadha akalti habata wa nus, imekula pisi 1.5. Tuko pamoja? Wallahi, shufu aljawab. Jawabu namla ikamjibu ikimwambia kwamba ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala, lamma kuntu hurra tarikan, ukikumbuka kabla ya kunishika ndikuwa najua kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo yeye ambapo anachunga, anasababisha riziki katika njia zangu. Hiyo ni kisimizi. Lakini wallahi sisi tunatembea kama tunataka, tunafanya kama tunataka, lakini kisimizi mbele ya Allah tabaraka wa taala wallahi inatushinda. Unaweza kukutana Muislamu katika dunia hii yuko na kazi mashallah tabarakallah, lakini kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hamna. Watu wanadondosha machozi, watu wanalia, la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini wanalia? Wanaomba fulani, wanaomba raisi, wanaomba, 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 lakini hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo yeye ambapo anasababisha riziki katika maisha ya watu. Allah tabaraka wa taala kisha gawa riziki yetu kwa umri wote ambapo tutaishi katika dunia hii. Idhan lazima tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala haqiqatan at-tawakkul. Ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa taala atasababisha riziki kutoka kwake. Lakini ukiishi katika dunia hii bila kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utajuta. Hata na maisha yako katika dunia hii itakuwa ngumu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika njia zetu. Muda umeisha, lakini kongamano ambapo litakuja mwaka insha Allah, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe. Yani mnisameheni sana kwa sababu Kiswahili changu lakini mmenielewa
Sana sana.
Okay, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.